Naona bora ni nyamaze tu niwe mjinga. Zuri baya sisemi, nishamua kuwa bubu. Mnyonge ni nyonge, haki yangu iwe kinga. Moyo na kukataa, saa nyingine na kukubali, japo natenda unatesa, tunavumilia. Wivu sijakatani nao, kweli nakubali, yote kisa na kupenda, ndo maana nalia. Hauna muda na mimi, kwako mpira muhimu, utadhani unalipwa kwani we Ferguson. Mchovu wa ulimi, mwepesi kunihukumu, bize bize kutwa kama malaika wa motoni. Hata ufanani na kiburi, unaboa, unaboa, hujawahi nisifu mimi mzuri, unaboa, unaboa, matani na mimi ndo sifuri, unaboa, unaboa, wenzangu na waita vituyuri, zamu yangu lini? Natamani siku nami niulizwe hali yangu, nisishie kuyaona mazuri tu kwa wenzangu, kukwepa mawazo na kukesha tu ndani mwangu. Ningejaliwa mtoto ningecheza tena mwanangu. Nahitaji japo nipigie, usinikimbie. Basi jishtukie, usininunie, penzi nihurumie. Hauna muda na mimi, kwako mpira muhimu, utadhani unalipwa kwani we Ferguson. Mchovu wa ulimi, mwepesi kunihukumu, bize bize kutwa kama malaika wa motoni. Hata ufanani na kiburi, unaboa, unaboa, hujawahi nisifu mimi mzuri, unaboa, unaboa, matani na mimi ndo sifuri, unaboa, unaboa, wenzangu na waita vituyuri, unaboa, unaboa, hata ufanani na kiburi, unaboa, unaboa, hujawahi nisifu mimi mzuri, unaboa, unaboa, matani na mimi ndo sifuri, unaboa, unaboa, wenzangu na waita vituyuri, zamu yangu lini?
Naam, anaitwa Sai Kenya. Mziki mzuri sana. Mambo vipi?
Mambo poa.
Kwa vizuri kabisa.
Nashukuru.
Tufahamishe kwanza kuhusu nani Sai.
Sai is a go-getter.
Aha.
Naitwa Sai. My ID names ni Grace Msafari.
Aha.
I know that name is familiar.
Grace Msafari, hebu tueleze, kusema Msafari ni kama umefika nyumbani. Msafari.
Niko nyumbani.
So Bi Msafari unamhitaje?
Bi Msafari mimi ni nyanyangu.
Aha.
Yeah.
Oh, so mtoto wake wangapi wa Bi Msafari ndiye amekuzaa wewe?
She's literally my great grandmother.
Ah, okay, sawa sawa. Na safari ya mziki ukaanzaje?
Mziki nilianza muda sana.
Mhm.
Tangu nikiwa mdogo. Nilikuwa nikiongoza wenzangu shuleni. Primary the same, mpaka high school.
Mhm.
And then after high school, I joined with Shirko.
Shirko Media.
Yeah, Shirko Media.
Mhm.
Mungu mkubwa, things went well. I hit. Then nikaendelea na mziki wangu.
Kwa hiyo bado sasa uko chini ya Shirko.
No. Sasa siko under Shirko, but they're still my family.
Sasa uko under. Oh, sawa sawa. Labda pengine kwa mziki, kwa sababu kila mtu ana ndoto sana kwa mziki.
Yeah.
Lakini kitu ambacho watu wanasema ni ule utofauti. Kwa sababu kila mtu ana kipaji, utofauti ndio unahitajika. Labda pengine siri yako ambayo imekufanya kwamba kama ulivyosema kwamba utoboe hadi kufikia sasa ni nini?
I always say this, discipline, respect, and also putting your dignity at a high level.
Mhm.
Na consistency and God.
And God.
Yeah.
So kwa mziki na shida ni Hiyo neno umesema consistency ndio shida kubwa. Watu wanakuja wanapiga miziki mitatu minne una hit, lakini kuendeleza sasa hiyo graph inakuwa ni mtihani zaidi.
Yeah. Yeah.
Hili linafanyika kwa wasanii wa kiume na pia wasanii wa kike.
Kike.
Unakuwa ni wale watu wanasema aliimba nyimbo nzuri, lakini kila anayotoa labda pengine haifiki katika uzuri wa. Unafanyaje ili usije utakasema kwamba ile ndio nzuri, hata kama ile, lakini ile ndio, wewe unafanyaje?
Mi naimba. Mi I believe nyimbo zote ninazofanya ni nzuri. 'Cause mi siimbi tu just because naimba I like when I'm at the studio, I always record ama I always write a song yenye najua it's going to be an inspiration out there. Whether it's about love, whether ni kuhusu kuumizwa, maisha, yeah.
Na wewe mwenyewe ndio mtunzi ama kuna mtu anakuandikia?
I write, but I also have a songwriter.
Aha. Na unapenda sana za kuumizwa, umeumizwa.
Mi sijaumizwa.
Aha. Manake nyimbo zako nyingi ukizisikia kama hizo ni kwamba sana unazungumza na hisia, unazungumza mapenzi, unayasimulia ni
Nasaidia walioumizwa.
nasaidia walioumizwa, lakini we haujawahi kuumizwa.
Mi sijaumizwa.
Naam. Unazungumzaje kuhusiana na muziki wako? Unadhani ni kitu gani ambacho kilikuwa kinafanyika katika nchi yetu ya Kenya kingerahisisha nyinyi kama wanamuziki kufaulu katika hii sanaa? Maanake mnaweka bidii, mnatumia muda mwingi, mnatumia pesa nyingi. Ni nini ambao katika yale mabadiliko ambayo nadhani kwamba yakiletwa tutaona kina Sai na kina wengineo wakifaulu katika muziki?
I think we need to support each other genuinely. I'd like to use Tanzania as an example because I've been there for like a couple of months and I've seen how these artists work. Hata kama huwa ni ya wako na migogoro zao, but they always support each other. And I'm not seeing it here. And also creativity. We need to be very creative kwa sababu our neighboring countries wametushinda because of creativity. Yeah.
Kwa support na ubunifu, hivyo ndio vitu ambavyo sasa tunatarajia nini kwa sasa hivi kwa muziki wako?
Na ubunifu.
Tunatarajia umesema umekuwa Tanzania, kuna nyimbo tunasubiri, kuna mtu amekushirikisha ama umemshirikisha. Ni nini mashabiki wako, maanake wamekuwa wanasubiria wakifuatilia, unawaambia nini? Mambo gani ambayo yanakuja?
Mambo ni mengi, mengi sana. Nilinyamaza for some time, but right now I'm coming in big and better. Big and better. Yes, I have done collabos with some artists in Tanzania. Nimeshirikishwa, wengine nimewashirikisha. So, stay tuned.
Unaweza kutugusia labda pengine, ama inakuwa siri kutuambia ni muziki gani labda, kwa ule ambao umeshirikishwa una uhuru wa kusema, ule ambao umeshirikishwa paka usubiri, umeshirikisha wasanii kama kina.
Mbona wataka niseme siri?
Tuzungumzie ndio sasa ile hamu ya kusubiri patikane. Sema tuna kwamba usituambie muziki ni gani, lakini tuambie nina ngoma na mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani, ndio mashabiki wako wajue kile kimya chako hakikuwa cha bure, ulikuwa uko jikoni.
Acha nitaje wawili kidogo.
Aha.
I have a song with Masauti and Barnaba.
Aha. Barnaba.
Yes.
Na ni muziki ambayo ishakamilika tayari.
Ishakamilika.
Na tunatarajia lini pengine kuachia muziki wako?
Probably early next month or end month.
Audio, video zote ziko tayari?
Video bado.
Audio peke yake ziko tayari.
Yeah.
Na sasa tuzungumzie wewe kama kwa wale ambao wanakutizama wanataka kuwa kama wewe, wao wana vipaji na wengi wanatoka katika mazingira ambayo huwa hawapi nguvu, unaweza washauri vipi?
Hata mimi si eti nilianza like vizuri hivyo. Consistency is the key. Prayers and believing in yourself. Utafika.
Na mtazamaji, Sai Kenya anasema kwamba sasa hivi uko chini ya
No, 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 siko under any management.
any production house.
No, no, no.
Sasa hivi unatulia, unajipanga.
Hataweza kunisimamia.
Seme kitu, maisha hiyo, maisha mambo madogo sana, nitatekeleza hilo. Na anasema tusubiri mziki kutoka Tanzania.
Okay.
Amegusia tu mmoja, Barnaba, ambaye tayari anasema mziki ushapikwa. Na pia vile vile hapa Masauti pia ashapika mziki na yeye. Wale ambao amewashirikisha yeye mwenyewe, lakini kuna zile ambazo ameshirikishwa, akiwaambia watazamaji wake kwamba kile kimya changu ambacho kilikuwepo ilikuwa kina sababu na jawabu atawapa hivi karibuni. Mimi kila laheri na kutakia kila laheri katika safari yako ya mziki, na Mungu akutangulie sana.
Thank you so much. Amina.
Tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Seme kitu.
Na mwelekezi kama anasikia mwachie Sai azidi kuliwaza nyoyo za wanaotizama.
Sisemi kitu.
Roho ingekuwa na macho ungejionea, moyo haufanyi kificho ukiotea. Mimi kifigiso nachongeongea, mwili wangu rojorojo na nyong'onyea. Chungu nilichopika wamepakua wenzangu, huruma napokutisha wamechukua tonge langu, na kitabu chetu cha mapenzi kurasa umechana chana, hazisomeki tena tenzi, vimepoteza maana. Mpofu moyo wangu ulishindwa ona, ukuandikwa kwangu limenikaba nalitema. Kachukua kisoda na kwarua, moyo wangu naumia, ye kwa nguvu anokwarua, moyo wangu unaumia. Langu tatizo nachuna najimaliza, mina kesha kumuwaza, na wewe seka lake jina, oh jina. Basi kwa unyonge najikaza niache kulia, maana kwake bahati sina, oh sina maumivu, ameipora furaha yangu, oh amekwenda nayo, na zangu mbivu zimeniozea, hasara kwangu, oh, yatapita yo. Moyo wangu ulishindwa ona, kuandikwa kwangu limenikaba nalitema. Kachukua kisoda na kwarua, moyo wangu unaumia, ye kwa nguvu anokwarua, moyo wangu unaumia. La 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 la. La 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 la. La la langu tatizo nachuna najimaliza, mina kesha kumuwaza, na wewe seka lake jina, oh jina. Basi kwa unyonge najikaza niache kulia, maana kwake bahati